Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shuhura al-qamariyata al-islamiyya mawaqita lin-nas wal-hajj. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan khayru man fassara qawlahu ta'ala biqawlihi ala inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wapendwa watizamaji wetu wa Sana TV, kwa mara nyingine tena tupo pamoja nasi katika kipindi chetu chenye jina lisemalo hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Hili ndio jina la kipindi chetu au kipindi hiki cha kwangu, hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Na leo hii ndani ya kipindi hiki tutakuwa na topic isemayo ifahamu miezi ya Kiislamu kwa majina yake na usahihi wake. Ifahamu miezi miandamo ya Kiislamu, ifahamu majina ya miezi miandamo ya Kiislamu, usahihi wake. Mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, katika kipindi chetu cha hadha bayanu linnas leo tunahitaji kuibainisha miezi kamaria, ile miezi miandamo ambayo ndiyo miezi ambayo kwetu sisi Waislamu inayosimamia ibadati zote, ibada zote ambazo Waislamu tumeamrishwa, kalenda yake inayotumika ni ile miezi miandamo na si kalenda ya Januar to December. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa sana Muislamu kuyafungamanisha maisha yake ya saa 24 na kalenda ya Kiislamu au kalenda ya Hijria. Walakin ma'al asafi shadid, lakini kwa huzuni, majonzi na masikitiko makubwa, kalenda hii imekuwa haifahamikwi kwa kiasi kikubwa sana na Waislamu zaidi ya ile miezi mitukufu sana au mashuhuri sana kama vile mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mfungo mosi na mfungo tatu, kwa sababu ni miezi ambayo imeambatana na sikukuu ndani yake. Kwa hiyo nikukumbushe mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, kuna umuhimu mkubwa sana kwako wewe Muislamu kuhakikisha kwamba hii miezi unaifahamu kwa majina yake, kwa sababu kupitia miezi hiyo ndani yake kuna ibadati mbalimbali zinazopatikana katika mwezi mmoja na hazipatikani ibada hizo katika mwezi mwingine. Usiishie kuifahamu juu juu tu, ni lazima uifahamu miezi hii inaitwaje, wewe binafsi, familia yako na ndani ya majumba yetu. Basi tunapoingia hizi kalenda za Hijiria ziwe ndizo zinazotukaribisha ndani ya nyumba zetu. Hii miezi ipo 12 kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an pale aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, Ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Kwa hiyo hapa Qur'an inathibitisha kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, na ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Kwa hiyo tukiwa na miezi mingine 12 na ndani yake hakuna miezi minne mitukufu, hiyo inakuwa ni miezi ya kawaida tu ya kufanyia majambo yetu ya kila siku katika mchana na usiku hapa duniani. Lakini ile miezi ambayo ni 12 na ndani yake kuna miezi minne mitukufu, hiyo ndiyo miezi ya ibada, ndiyo miezi ambayo ndani yake mnapatikana matukio mbalimbali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kipindi chetu cha leo cha Hadha Bayanu Linnas, topic yetu ifahamu miezi 12 ya Kiislamu inafahamika vipi, majina yake yakoje, utamkaji wake uko vipi? Hii ndiyo topic yetu ya leo. Tuanze na mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi unaojulikanwa kwa jina la Al-Muharram. Al-Muharram kwa alifu na lam, Al-Muharram, na si Muharram kama tulivyozoea wengi tunaita Muharram bitajridi al-alif wal lam, kwa kuepusha alifu na lam. Usahihi ni kusema Al-Muharram. Huu ndio mwezi wa kwanza katika ile miezi 12 ya mwaka wa Kiislamu. Kwa nini tuseme Al-Muharram na tusiseme Muharram kwa kuanza na mimu moja kwa moja Muharram? Katika lugha ya Kiarabu kuna maneno ambayo tukumbushane. Min al-khata'i qawlihim, katika makosa ni ule usemi wao wanaposema shahru Muharram, mwezi wa Muharram, bitajridi lafdhi Muharram min al-alifi wal-lam, kwa kuliepusha lile tamko la Muharram kwa alif na lam, ukasema Muharram badala ya al-Muharram. Wasawabu, na usawa ni kusemaje? Shahrul Muharram, mwezi wa al-Muharram. Taqulu, utasema shahrul Muharram awwalu shuhuri sana, mwezi wa al-Muharram ndio mwezi wa kwanza wa mwaka. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wa mwaka unajulikanwa kwa jina la al-Muharram. Pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake alipata kusema katika Hijjatul Wadaa, ala inna zamana qad istadara, elewa, zinduka, hakika nyakati zimekwisha geuka. Kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, kama katika umbo lake siku ile ambayo Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathu mutawaliyat, mitatu inafuatana hiyo miezi mitukufu, nayo ni Dhulqa'da bikasri alqaf wa fathiha. Unaweza ukasema Dhulqa'da au Dhulqa'da. Mwezi wa kwanza ni huu wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, wa Dhulhijja, kisha Mtume akasema wal Muharram bil alif wal lam, wal Muharram. Huyu ndio fasaha mkubwa duniani katika lugha ya Kiarabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anasema wal Muharram, kisha akasema wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajabu uliojitenga, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao upo kati ya Jumada na Shaaban. Kwa hiyo katika miezi yetu inayokamilisha mwaka wenye miezi 12, mwezi wa kwanza ambao kila Muislamu anatakiwa aufahamu unaitwa mwezi wa Al-Muharram. Kwa yale mazoea ambayo tumearithi kutoka kwa wazazi wetu watukufu, wao huwa walikuwa wanauita mfungo nne. Mfungo nne Al-Muharram, wao waliuzingatia kama ni mfungo nne, lakini sawab ni kwamba, usahihi ni kwamba huu ndio mwezi wa kwanza katika mtiririko wa miezi 12 ya mwaka wa Kiislamu. Lakini pia mwana wa lugha ya Kiarabu na bwana wa Lisanul Arab Ibn Manzur katika Lisanul Arab yake alisema wal Muharram awwalu shuhur. Ibn Manzur fi Lisanil Arab yaqul wal Muharram awwalu shuhur, anasema kwamba katika kamusi hiyo kubwa kabisa ya lugha ya Kiarabu Lisanul Arab, wal Muharram kwa alifu na lam ndio mwanzo wa miezi. Kwa hiyo tumeufahamu mwezi wa kwanza ambao unatukamilishia au unatuanzishia mwaka wa Kiislamu, jina lake unajulikana kuwa Al-Muharram, ndiyo mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili unajulikana kwa jina la Safar. Mwezi wa pili jina lake ni mwezi wa Safar. Safar ndiyo jina lake, na huu ulikuwa unahesabika kama ni mwezi wa mfungo tano, Safar, lakini kiuhalisia ndiyo mwezi wa pili katika kalenda ya mwaka wa Kiislamu. Mwezi wa tatu unajulikana kwa jina la Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ndiyo jina la mwezi wa tatu, na huu katika mtiririko wa miezi ambayo tumeirithi kwa wazazi wetu majina yake ulikuwa unajulikanwa kwa jina la mfungo sita, mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabiul Awwal. Lakini huu ni mwezi wa tatu katika mtiririko wa miezi katika mwaka wa Kiislamu. Na mwezi wa nne unajulikanwa kwa jina Rabiul Akhiri. Rabiul Akhiri, baada ya Rabiul Awwal tuna Rabiul Akhiri. Na hapa pana maelekezo ya kilugha kwamba hatusemi Rabiu Thani, ni khata ala jihati lugha. Katika upande wa lugha kusema Rabiu Thani japokuwa imezoeleka, lakini ni khata. Wasawabu an naqul, na usawa kabisa tuseme Rabiul Akhiri. Kwa hiyo tuna Rabiul Awwal na Rabiul Akhiri. Idh, kwa sababu lam yusma min al-arabi, hapa kusikika kwa Waarabu, walam yunqal anhum, na hapa kuna kiliwa kutoka kwao neno la Rabiu Thani. Kusema Rabiu Thani, hili jambo halikusikika kwao na wala halikunukuliwa andiko lolote la kuthibitisha hilo. Wal arabu la taqulu thani, na Waarabu siku zote hawalitumii neno thani au athani, hawalitumii illa lima lahu thalithun, isipokuwa hulitumia neno athani au thani kwa kile kitu ambacho kina thalith, kina utatu. Kwa hiyo hapa tunakumbushana katika upande wa lugha, tunasema Rabiul Awwal na Rabiul Akhiri, hatusemi Rabiu Thani hata kama imezoeleka. Usahihi ni Rabiu al-Akhiri, kwa sababu idh lam yusma min al-arabi Athani, halikusikika kwa Waarabu kusema Rabiu Thani, walam yunqal anhum, walarabu la taqulu thanin illa lima lahu thalith, na Waarabu hawatumii neno athani isipokuwa kile kitu ambacho kina namba ya athalith. Na hapa pia inakwenda sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an pale aliposema huwal awwalu wal akhiru, huwal awwalu wal akhiru, kwamba yeye ndiyo wa mwanzo na wa mwisho. Hakusema huwal awwalu wathani, huwal awwalu wal akhiru, kwa sababu hakuna watatu, imekuja akhir. Insha Allah leo biidhnillahi taala tutaishia hapa katika kipindi chetu cha Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu, ambapo tupo ndani ya topic inayosema ifahamu miezi yako ya Kiislamu kwa majina yake na usahihi wake. Ni mimi ndugu yako Khamisi Abbas Mtupa, kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani na kadhi wa mkoa wa Pwani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuitambue kuwa ni haki tuifuate, na atuoneshe batil tuitambue kuwa ni batil tuiache. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Aqulu qawli hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.